Gidi, umekuwa ukisikia hizi story kwamba kuna mama labda ameenda kujifungua hospitalini alafu mtoto labda akapotea ama mtoto akafa.
Mm. Mhm.
Sasa kuna familia moja kule Bomet walikuwa wameoana.
Mm.
Sasa bibi akawa na mjamzito, akapelekwa hospitali akajifungua twins, kijana na msichana.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa pale hospitali wakamwambia watoto wako wako underweight, kwa hivyo lazima wapelekwe nursery waweze kuangaziwa.
Mm.
Baadaye wakamletea msichana, wakamwambia kijana ameaga.
Mm.
Sasa mama akasema ai, ameaga, hawakuonyeshwa hata mwili, ikakuwa ndio hivyo.
Mm. Mhm.
Do you know after 43 years kijana ametokea pale nyumbani kwao.
Kijana
Yes, ule kijana ambao aliambiwa ameaga.
ameaga, ehe.
Yes, what happened na huyu kijana?
Mm.
Yeye alikaa, kumbe kuna mama alimnunua kutoka Kericho. Ule mama alikuwa hazai.
Mm.
Sasa kijana akicheza na watu anaambiwa, wewe unajua ulinunuliwa kutoka hospitali.
Watoto wanamwambia.
Eh, akashangaa, ulinunua kutoka hospitali.
Mm.
Kumbe sasa huyu mama ambaye alimnunua yeye pia ni tasa, hazai.
Mm.
Sasa kijana ikamsumbua akili, hata akatoka kwa hiyo familia, akaanza sasa kukaa kwa street, akaanza kutafuta labda roots zake.
Mm. Root zake.
Yes, ndio juzi amepatikana, akaambiwa kwamba mamake alikuwa maeneo ya Bomet huko akafanya fanya mpango mpaka sasa hivi juzi ndio ameweza kuungana na familia yake na mamake na babake na twin sister wake.
Mm. Mhm. Walifanya DNA ikajulikana kwamba huyo ndio au ndio wazazi wake.
Waliona pale wakakuja wakaona, can you imagine after 43 good years ndio hata unaanza vipi?
Mm. Eish, hiyo sasa unaanza namna gani?
Kulikuwa na majonzi na furaha katika hiyo familia, kwa sababu imagine 43 years wazazi wako wanajua wewe, lakini wazazi walikuwa convinced kwanza huyu mtoto hakufa, kwa sababu hawakuona mwili wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo walikuwa wanajua tu wanaomba kila siku
Mm. Na ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika katika hospitali nyingi.
kweli.
Mm.
Mm?
Nakumbuka hata ile kesi ya Kakamega. Unakumbuka wale wanadada twins ambao mmoja alienda kwa familia tofauti na msichana akaenda kwa familia tofauti.
Yes. Ehe. Yes.
Kisha pale shuleni wanaambiwa unafanana na nani?
Yes.
Baadaye wakaweza kuwaleta pamoja. Baadaye story yao imefika wapi? Waliweza kubadilishana kifamilia ama namna gani? Unakumbuka the twins wa Kakamega?
Nakumbuka hiyo, yes, nakumbuka hiyo controversy.
Mm.
Kwa hivyo huyu baada ya 43 years imagine ndio unaungana na wazazi wako, unajua huyu ni mama, huyu ni baba.
Mm.
Kwa hivyo hii ni habari njema, at least wameweza kuungana, na pia tungeambia watu ambao wanafanya hii biashara ya kuiba watoto, it is very traumatizing.
Mm. Ya kuiba watoto hospitalini si vyema hata kidogo.
Usiibe mtoto wa watu bana, jamani.
Mm. Mm.
Wachaneni wazazi ambao wamezaa watoto wafurahikie watoto wao. Imagine hiyo trauma ya 43 years hamjakuwa pamoja na ni twin sister wako na wazazi.
Mm. Mm. Kama unataka mtoto, kuna utaratibu za kisheria, mambo inaitwa adoption.
Yes.
Unaweza adopt na una
Mm.